Bwana, kumekucha, ni vita kali ambayo inazidi kuendelea kati ya hawa majiant, takriban majiant wawili ambao of course wamekuwa kwenye migogoro mikali sana kila siku, ambao sio wengine bali ni Zuchu na Zari the Boss Lady. As you know kwamba Zuchu na Zari the Boss Lady bwana, hawa ni watu ambao of course wamekuwa na ukaribu fulani kutokana kwamba wote walishaifanikiwa kuweza kuingia kwenye mahusiano ya kimapenzi na superstar mmoja ambaye si mwingine bali ni Diamond Platnumz. Akianza Zari the Boss Lady kwa kipindi cha miaka 2015 pale aliweza kufanikiwa kuweza kuingia kwenye uhusiano na Diamond Platnumz, na of course waliweza kukaa kwa kipindi cha muda mrefu na kufanikiwa pia kuweza kupata zawadi ya watoto wawili ambao sio wengine bali ni Tiffah na Nillan, ambao of course wamekuwa ni kiunganishi kikubwa sana kwa upande wao na wamekuwa wakitengeneza mazingira mazuri zaidi ya wao kuendelea kukutana na kutengeneza chemistry ya kila siku. Na by the way, Diamond Platnumz tumekuwa tukiona akitua South Africa, basi ni lazima aweze kutua nyumbani kwa Zari the Boss Lady, even though kwa surprise na vitu kama hivyo. Na hivi pia vimekuwa vikilaiza ule ugomvi pia baina ya mpenzi wa Zari the Boss Lady wa hivi sasa ambaye si mwingine bali ni Shakib na Diamond Platnumz, vivyo hivyo na Zari the Boss Lady, kwa sababu anakuwa anaona kuna dharau fulani labda ambazo anafanyiwa, kwa sababu as a man ni head of the family, kwa anahitaji kuweza kuambiwa kila detail ambayo inahusisha na familia yake kwamba Diamond Platnumz atakuja siku ya leo na vitu kama hivyo. So pindi ambapo hapewi detail kama hizo, basi anaamini kwamba huenda akawa anadharauliwa na vitu kama hizo, na of course iliweza kusababisha ugomvi hivi karibuni mpaka kiasi cha kwamba akaweza kuondoka na kuweza kurudi zake Uganda. At the end of the day tukaweza kuona Zari the Boss Lady ameweza kumfuata kipande cha Uganda na kuweza kumrudisha tena kipande cha South Africa. So kumekuwa na gumzo baada ya Zuchu kuweza kuconfirm kwamba ameweza kuachana na Diamond Platnumz baada ya kuweza kuandika ujumbe wake katika kipande cha Instagram pale na kuweza kushare na kuweza kudeclare kwamba ameshaweza kuachana na Diamond Platnumz na hamuhitaji tena, anahitaji right now kuweza kufocus kwenye career yake ya music na vitu kama hivyo. Na ujumbe huu nitaenda kusomea kama ifuatavyo, akiandika: "Hello my good people, after 3 years of dating me and Nasib, we have positively decided to call it quit. This was the mutual decision for both parties. We do have an upcoming project, so don't be surprised when it released. Wishing Simba the absolute best, asking my good people for your endless positive support as my main focus now is healing and my career. You are sincerely Zuchu." So kwa ujumbe kama huu ambao aliweza kuandika Zuchu kwa kuweza kudedicate kwa Diamond Platnumz na Diamond Platnumz akaweza kurepost kwenye Insta story yake, unadhihirisha kwamba kila mmoja ameweza kuridhia kuweza kuachana na mwenzie. While upande huku bwana wa Zari the Boss Lady kwa hivi sasa ni kwamba wamesharudiana na mpenzi wake, na of course ameweza kuconfirm kupitia ukurasa wake wa Snapchat akiweka picha ya yeye na mpenzi wake wakiwa pamoja na kuandika ujumbe kama huu akiandika "To my man, you are enough, I love you", akiweka emoji fulani za kopa hapa akidhihirisha kwamba kwa mpenzi wake huyu bwana anampenda sana. Vivyo hivyo akaweza kuweka na post nyingine kwa kuweza kudhihirisha kwamba kuna product ambazo zinakuja za Champs ambazo of course zitakuwa zinapatikana kwenye Champs Malls mbalimbali ambazo ni maduka ya mpenzi wake huyo, ambayo of course zitaweza kupatikana huko. So hiyo inadhihirisha ni kwa namna gani ambavyo penzi lao bwana limeendelea kuwa moto zaidi, while anaendelea kulicheka penzi la Zuchu ambao of course walikuwa wanavimbiana sana mara kadha wa kadha, ikionekana kwamba Zuchu anatoka na Diamond Platnumz while Zari the Boss Lady kwa kipindi kile yuko bado na mpenzi wake Shakib, japokuwa amekuwa akisema kwamba anamkubali sana baby daddy wake, kwamba akipata chance nyingine ya kuweza kurudiana naye, at the end of the day wanaweza karudiana na kufanya vitu vingine zaidi. So hii imeweza kuwa ni gumzo baada ya kuweza kudai kwamba alishamwambia kwamba hawezi kuweza kuolewa na Diamond Platnumz, hawezi kuwa mke wa Diamond Platnumz na sometimes pia hawezi pia kupata watoto na Diamond Platnumz. Na Zuchu akawa anahisi labda ni wivu fulani ambao yuko nao Zari the Boss Lady, akihitaji kwamba hahitaji kuweza kuona kwamba Zuchu anapata watoto na Diamond Platnumz, lakini at the end of the day ameweza kujionea ni nini ambacho kimeweza kutokea baada ya kuweza kuonekana kwamba dream yake kubwa bado haijaweza kutimia at the end of the day, na ameweza kuachana na Diamond Platnumz akiwa hajatimiza chochote kile. So ni moja kati ya issue ambayo imeenda viral sana katika mitandao ya kijamii na kwa ni gumzo sana kutokana na kwamba hawa ni macelebrity wakubwa ambao wanafuatiliwa na idadi kubwa ya watu na of course wamekuwa na influence Ambayo ni ya kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii, na chochote ambacho wanakuwa nakifanya basi kinakuwa inapata attention ambayo ni hali ya juu sana mpaka hivi sasa. So in case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya New Trending, basi ni muda wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, ku like na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tutakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu New Trending, kwa sababu New Trending for better.